Mtazamaji, ili basi uwe na sifa ya kuwa handsome boy, uwe mtanashati, ni pamoja na kutengeneza nywele zako vizuri zaidi zikiwa na muonekano mzuri zaidi. Twenzetu ndani ya JR Barbershop ili tuone kwamba jinsi gani anaweza kukufanya wewe ukawa handsome boy, ukawa na muonekano wa kuvutia pale utakapotengeneza nywele zako. Mimi naitwa Fadhili Rashidi, nipo na kameramani wangu Nelson. Tuwe pamoja tuangalie kinachofanywa ndani ya JR Barbershop. Twenzetu. Wewe ni mmoja kati ya wafanyakazi wa JR MTITA Barbershop, au sio?
Ndio.
Eh bana, huduma gani ambazo unatoa hapa?
Huduma tunazotoa hapa kwa huku upande wetu wa kina kaka, tunanyoa, tunapaka super black, tunanyoa ndevu kwa kutumia magic, tunanyoa kwa kutumia wembe, kipara, ni huduma nyingi. Pia mteja akimalizwa kuhudumiwa katika kunyoa huku na katika kunyoa huku, kuna chumba hapa unaingia kwenda kufanya scrub. Sasa huku kuna vitu vingi, kuna kuosha miguu, kuna kufanya scrub na kuna facial na vitu vingi. Ukiingia kule ndani unavipata.
Kwa nini JR MTITA mmekuwa na jina kubwa hapa mjini? Wewe unafikiri kwa sababu gani? Au mnatumia dawa?
I see. Kwa kweli hatutumii dawa kulingana na huduma zetu tunazotoa, watu wanafurahia na huduma zetu. Kwa kweli tunajisifia katika huduma zetu. Tunatoa huduma nzuri kwa wateja, wateja wanaondoka wameridhika. Naona. Na ndio mara nyingi katika ofisi zetu tunapata wateja wengi kwa sababu tuna huduma nzuri.
Unawaambia nini ambao wanaokutazama sasa hivi?
Ndugu watazamaji, kwa kweli mimi nawakaribisha tu ndani ya JR MTITA Barber Shop. Ofisi zetu zinapatikana Kongowe, mtaa wa Kichangani, kwa Ziziali mkabala na zahanati ya Mtoni. Tunapatikana Tandika, Temeke pale Sudani. Kwa Buguruni tunapatikana Buguruni Rozana, mtaa wa Mitunge. Ndugu watazamaji, mimi nawakaribisha sana ndani ya JR MTITA Barber Shop. Karibu ndani ya JR MTITA Barber Shop ubadili muonekano wako.
Msikilizaji, jamaa kauli mbiu yao ni kwamba karibu upendeze. Tumeshuhudia, tumeona watu hapa ambao wanatengenezwa vichwa vyao, wanabadilika muonekano waliokuja nao sio ule ambao wataondoka nao. Sasa hebu tuingie tukaangalie sehemu ambayo wanafanyia scrub, wanaosha miguu na kazi zingine ambazo zinazofanyika huko. Tuenzie tukaangalie. Dada, habari yako?
Safi tu, mambo.
Poa, vipi wewe?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Pendo.
Naona unamfanyia scrub jamaa hapa.
Eh,
Pendo, labda tuambie ndani ya chumba hiki hapa shughuli gani mnazozifanya
humu ndani tunafanya scrub, tunafanya steaming, tunaosha miguu, tunaweka rolls kichwani, super black, wevu. Zipo aina huduma tu nyingi tu humu ndani.
na mnawafanyia watu gani? Ni wanaume peke yake au hata mwanadada akija mnamfanyia
Tunafanya huduma kwa wote, hatuchagui.
huduma kwa wote? Kwa hiyo huduma kama hiyo unayomfanyia hapa brother inagharimu shilingi ngapi?
Hapa haina hata gharama kubwa, ni 2000. Akija akisema anataka kuweka liwa, tunamuongezea inakuwa sawa na shilingi 3000.
Kwa hiyo 2000 ni gharama, na hizi dawa ulizomweka mwanzo gharama hiyo hiyo au inakuwaje?
Gharama ni hiyo hiyo.
2000 tu.
Eh,
Mtazamaji, ni shilingi 2000 unafanyiwa scrub na mafuta, kila kitu ambaye anatumia kwa gharama hiyo hiyo moja. Kuna changamoto yote ambayo mnakutana nayo kutoka kwa kina brother kama huyo unaomfanyia hivi?
changamoto zipo tu. Changamoto muda mwingine mteja unaweza kumkaribisha hapa akaitikia kwa ukali, itabidi wewe ushuke sauti yako iwe chini, umsikilize, unamwambia kaka, samahani kama nimekukosea. Akikuelewa sawa, asipokuelewa unafanya tu kinyonge ili mradi muende naye sawa.
Usigombane na mteja ili siku nyingine arudi, usije ukamfukuza.
Kwa hiyo inapotokea changamoto ni kwamba unajiongeza, unaomba msamaha ili kwamba arudi chini.
Sio yeye arudi chini, mimi ndo natakiwa nishuke chini ili mimi nimsikize yeye niende naye sawa.
Na yeye arudi chini, siku nyingine arudi tena hapa. Unawaambia nini ambao wanakutazama hivi sasa kuhusiana na JR Barber Shop?
Nawaambia waje karibu na saluni kwetu hapa JR MTITA Barber Shop, huduma zipo, bei nafuu, hatuna gharama kubwa wala nini.
Hebu uelekeze JR MTITA inapatikana maeneo gani?
JR MTITA inapatikana kwa Azizi Ali, Tandika, Kongowe, Kibaha na Morogoro.
Mpaka Morogoro mpo? Bwana msikilizaji, mimi ndio nilikuwa sifahamu, ndio leo nimefahamu kwamba JR MTITA Barber Shop kwamba wapo mpaka nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo wakazi wa Morogoro pale mjini pia na wilaya zake mnaweza mkaenda pale Morogoro mjini mkapata huduma kama hizi ambazo unaweza kuzipata wanaume wa Dar es Salaam. Sasa hizi kuna msemo kwamba wanaume wa Dar es Salaam. Ili uwe basi mwanaume kamilifu wa Dar es Salaam ni lazima upitie JR MTITA Barber Shop upendeze, basi utakuwa mwanaume halisi wa Dar es Salaam. Au sio?
Ndio.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.
Namuona brother hapa ambaye yeye pia yuko na mwanadada ambaye anafanyiwa scrub. Bwana brother, habari yako?
Salama vipi hapa?
Safi. Mtazamaji atakufahamu naongea na nani?
Yusuf Othman.
Yusuf Osman, wewe ni mkazi wa wapi?
Natokea Gongo la Mboto.
Kutoka Gongo la Mboto mpaka hapa Tandika ni umbali mrefu. Nini ambacho kilichokuleta hapa?
Kwa sababu ya huduma bora afu na bei yake ni nafuu.
Huduma bora na bei nafuu. Umeanzia kunyoa mpaka hapo unapofanya scrub, unaweza ukaondoka na shilingi ngapi, ukaacha shilingi ngapi?
Kwa vyote hivi inagharimu kama shilingi 4,000 tu.
4,000 peke yake kunyoa mpaka hapo ulipofikia.
Peke yake. Kunyoa mpaka hapa nilipofikia kote.
I say, mbona gharama ni ndogo sana?
Ndio huduma kwa sababu wanapopanga kuwafurahisha wateja nini na ku.
Mtazamaji, JR MTITA Barber Shop wao hawako kwa ajili ya biashara, wao kwa ajili ya kusaidia jamii, kwamba hata wewe ambaye hali yako ni ya chini unatamani pia kuingia katika barber shop kubwa kama hii, basi unaweza ukaja kwa shilingi 2000 unaanza na nyoa, ukitoka pale unakuja kwenye scrub shilingi 2000, jumla shilingi 4000 tu, kwa bei ndogo kabisa ukiangalia ama ukilinganisha na barber shop zingine ambazo ziko hapa mjini. Mtazamaji, wewe basi uwe mwanaume wa Dar ama mwanaume wa mikoani, JR MTITA Barber Shop wanakukaribisha katika saluni zao Kongowe, mtaa wa Kichangani, maeneo ya Mbagala kule, lakini pia kwa Ziziale wapo, pia kwa Ziziale la wapo Tandika Sudan na Buguruni Rozana, mtaa wa Mitungi. Ili basi wewe uwe mwanaume wa Dar kweli, ni lazima uwaone JR MTITA Barber Shop wakutengeneze ukamilike kuwa mwanaume wa Dar. Mimi nikushukuru sana kwa kuwa pamoja nami kwa muda wote. Naitwa Fadhil Rashid, kameramani wangu anaitwa Nelson. Bye bye.